Siboni mambo?
Fresh kwema.
Kwema, mbona kinyonge?
Ya, tumeangusha alama, lazima tu unyonge utauona. Yaani hata sielewi ilikuwaje ndugu yangu.
Kwa nini?
Mechi tulikuwa tumeshaichukua kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mwanzoni, yani fortunately inaisha bila kufunga. Inasikitisha kwa sababu mpinzani wetu alikuwa sha drop point kule Manyara, ilikuwa ni jambo la kuja kuendeleza ushindi, kuendelea kusalia pale juu kwenye msimamo. Lakini ndio hivyo, football na matokeo ya kuhuzunisha na kusikitisha sana. Miongoni mwa matokeo hayo Young Africans tumeyapata jioni ya leo.
Unadhani kwa nini imekuwa ngumu leo hii?
Nadhani kabla ya kuanza kumtafuta mchawi nani, lazima pia upongeze na safu ya uzuiaji ya JKT. Kipaoni kama kipindi cha kwanza alikuwa ananusa hatari zote. Mchezaji wao yule ambaye ameibuka kwa man of the match namba 21. Nadhani ndo amekuwa mwiba mkubwa kwetu Young Africans zaidi kutokupata matokeo. Ligi ninavyokuambia kila siku ni marathon, ndo hivi ninavyomaanisha. Leo unashinda, kesho una draw, kesho kutwa ipo siku pia nao unafungwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni matokeo ambayo Young Africans hatukupaswa kuyapata. Nadhani kama hata kuangusha alama ingekuwa ni baadaye kwenye mechi tatu mpaka mechi nne hivi, kwa sababu mpinzani ametoka kuangusha alama ambayo yuko juu muda mrefu. Mechi inayokuja tunaangusha na sisi alama. Unfortunately kwa kweli, yani nimejisikia hovyo sana.
Ni msimu wa pili ukiacha ule uliopita hapa Meja Jenerali Isamuhyo, mnakosa kuchukua alama tatu. Ni ubora wa JKT unaamua hivi mara zote?
Nadhani hata na nature ya uwanja imetema, ni kama kule Ubaruku ilivyokuwa inatema. Tulikuwa tunacheza vizuri Ubaruku, lakini unashangaa mechi inaisha tumefungwa. Nadhani hata Meja Jenerali Isamuhyo sio sehemu salama tena kwa Young Africans. Tunacheza vizuri, dakika zinazidi kwenda mpaka zinaisha tunajikuta tujapata goli. Yaani hii ya leo unaweza yani tuseme tu timu nzima ilikuwa iko down. Kwa sababu ukianza nikae nianze kumtafuta hata mchawi ni nani ambaye alikosa clear chance na ikosa. Ni nani ambaye labda alikuwa anapaswa kupiga mpira sehemu wa Yanga kwenda kuscore ikashindikana. Yaani nadhani timu nzima ilikuwa down na wenzetu walikuwa wako vizuri na walijua kutusoma, na kocha wao pia Ahmed Ally amejua kucheza vizuri. Nadhani wanahitaji pongezi kuliko hata kuanza kulaumiana Young Africans.
Unaizungumzaje Young Africans chini ya kocha mpya?
Kocha hata leo ulivyokuwa mechi ilivyokuwa inaenda ulikuwa umuone akifanya maamuzi, kwa sababu kocha bado ni mgeni kwenye timu. Alikuwa anarudi kwanza kuja kuongea na mkurugenzi wetu ule wa ufundi Molin, then akimpa maelekezo. Hata sababu ukiangalia nyingi hajafanya kocha, amefanya mkurugenzi wetu wa ufundi. Kwa hiyo kwa kocha kuanza kumhukumu au kumwangalia kwenye hii mechi is too early, bado ni mapema sana kuanza kudoubt na kocha na kuanza kumuelezea kocha, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa kwanza ni mechi very trick na kocha hawezi kumuhusisha kwa chochote. Kwa hiyo tumepoteza, tunarudi kujipanga. Kuna mechi bado nyingi, tutacheza na Black Stars, tujacheza na Azam FC, tujacheza na majirani. Majirani nao wanavyozidi kucheza pia huwezi kujua lini wataanguka.
Haina pressure.
Pressure ipo, hata tulivyokuwa juu bado nilikuwa nakwambia pressure ipo. Kwa hiyo kwangu kwa leo hakuna mchai ndani ya kocha Young Africans. Tunampongeza mpinzani JKT, amefaulu. Tunarudi uwanjani kwenda kujipanga zaidi. Shukrani sana.